Kulingana na takwimu hadi kufikia Jumatatu tarehe 24 Mei mwaka huu, imebainika kuwa Wakenya wasio katika mstari wa mbele ndio wengi, yaani asilimia 58.6, ambayo ni sawa na 559,441 katika jumla ya idadi ya watu waliopewa chanjo.
Labda wewe ni mfanyikazi wa afya, labda wewe ni askari na uko kwa ile priority list, taratibu yetu, unapata chanjo.
Watu waliopata chanjo kufikia Jumatatu ni 954,515. Hii inaashiria kinachoweza kuwa ni kutojitokeza kwa walengwa wakiwemo waalimu, wahudumu wa afya pamoja na maafisa wa usalama kupata chanjo. Awamu ya kwanza ya chanjo ya COVID-19 nchini Kenya ambayo inapaniwa kukamilika mwezi ujao ililenga watu milioni 1.2. Hii ingewezeshwa na dozi milioni 1,025 za chanjo ya Oxford AstraZeneca na kipimo cha ziada cha dozi 100,000 zilizotolewa kutoka India mwezi huo huo.
Chanjo watu wanaendelea kupata.
Kwa mujibu wa Daktari Willis Akhwale, idadi ya wahudumu wa afya waliochanjwa haijafikia kiwango walicholenga mno kufuatia ugumu wa kusambaza chanjo hiyo katika maeneo ya mbali kama vile Mandera, akiongeza kuwa maeneo yaliyo na wahudumu wa afya wengi yalipewa kipaumbele.
Karibu.
Anazidi kueleza kuwa wimbi la tatu la COVID-19 lilisababisha mabadiliko ya mpango wa kuwasilisha chanjo kwa kuongeza kundi la watu walio katika hatari ya kulemewa na virusi. Kenya hapo kesho inatarajia dozi 72,000 za chanjo ya AstraZeneca kutoka Sudan Kusini. Ben Kirera, K24, saa 1.